Mahali popote kwenye kiungo chako, mpe Bwana ile hekalu. Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Mkabidhi Yesu ile eneo, nuru itaangaza. Mwambie Yesu, tamalaki maisha yangu, tamalaki ndoa yangu ambayo ina giza, tamalaki uchumi wangu ambao una giza. Mahali popote ambapo pana giza ni kwa sababu Yesu hajatamalaki. Mahali popote ambapo kuna giza kwenye maisha yako ni kwa sababu Yesu hajatamalaki. Yesu ni nuru, Yesu ni neno. Giza lilipotamalaki, neno ilipoingia, nuru iliangaza. Ni eneo gani kuna giza kwenye maisha yako? Weka nuru, mwambie Yesu atamalaki, mwambie Yesu atamalaki. If there is any darkness in your life, whatever area, whichever area, tell Jesus to take over. Mwambie Yesu atamalaki. Kama ndoa yako ina giza, mwambie Yesu atamalaki. Kama mikono yako ina giza, mwambie Yesu atamalaki. Yeye ni nuru, nayo nuru inang'aa gizani, nalo giza halikuweza kulishinda, nayo nuru inang'aa gizani. Darkness, oh, light shine in the darkness, and darkness comprehended it not. Giza haliwezi kushinda kwenye nuru. Na achia nuru kwenye maisha yako, achia nuru kwenye ndoa yako, achia nuru kwenye kazi ya mikono yako. Unataka kupandishwa cheo, achia nuru, achia nuru kwa watoto wako, achia nuru kwenye tumbo lako la uzazi, achia nuru kwenye masomo ya watoto wako. Yesu ni nuru, Yesu ni nuru, achia nuru. Jesus. Speak out. Tamka neno litatokea. Tamka neno. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kila aina ya giza toweka sasa. Magonjwa, wewe ni giza, toka ndani yangu, toka kwenye tumbo, toka kwenye damu, toka kwenye mifupa, toka kwenye kichwa, toka kwenye tumbo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila aina ya ugonjwa,